TV47.
Mtazamaji, moja kwa moja kwenye sehemu ya pili, sehemu ya mazungumzo hii leo tukifanya mjadala kuhusiana na ushawishi wa vyama vya kisiasa wakati ambapo joto la kisiasa bado linazidi kupanda, ambapo hii leo nitakuwa nikijadili masuala haya pamoja na wale ambao watakuwa wakinisaidia labda kuangazia masuala hayo ni Innocent Paluget ambaye ni mtaalam wa masuala ya uongozi na maendeleo. Pia kwa upande wake kidogo kuna yule ambaye ni Felistas Malatit, ndio Malatit ambaye ni mchanganuzi wa siasa, pia ni mgombea wa wadhifa wa useneta katika kaunti ya Nakuru.
Yes.
Hivyo basi moja kwa moja tunajitosa kwenye mazungumzo haya tuweze kuelewa ndani kuhusiana na vyama vya kisiasa na labda vina ushawishi upi. Paluget, karibu sana.
Naam, asante.
Wewe tumekuzoea hapa, unatusaidia kutuchanganulia masuala ya kisiasa hasa.
Nashukuru sana kwa mwaliko wenu wa leo, na tumekuwa tukiendelea pamoja hivyo tukiangazia ya mambo. You know, the most important thing ni kubadilisha hii society yetu. Na at the end of the day tunataka tuhakikishe ya kwamba watu wanaelewa hii maneno. Sasa unajua sisi ni wale tunakuja sasa kuichu ikue, yani ieleweke na ule what we call the common mwananchi. Kwa sababu mara nyingi utasikia chama imekuwa kama tu labda ni vehicle, watu waelewi inaenda aje, inaenda vipi, lakini mara nyingi sasa sisi ndio tunakuja tuhakikisha ya kwamba watu wanaelewa umuhimu wa chama, ushawishi wa chama, na vile lazima tu tuishi na hizi vyama whether tunazipenda ama hatuzipendi, kwa maana ni katiba inasema hivyo.
Mwananchi. Naam. Naam. Lazima. Na pia ni mazungumzo ambayo yanakuja wakati ambapo tumetoka siku ya Sabasaba hapo jana, wakati ambapo Sabasaba inakumbukwa maana ilikuwa ikipigania demokrasi na pia kupigania multipartyism, na tunataka tujue hadi sasa zile ambazo ni faida zilizotokana na Sabasaba, iwapo Mkenya wa sasa anasherehekea faida hizo.
Naam. Naam.
Kabla nije kwake Felistas, ningetaka utujibie swali la je, unahisi ushawishi wa vyama katika taifa la Kenya unaweza, is it being felt in one or another?
Nafikiri kwanza hata kabla nianze, niruhusu bado ni mourn ule Raila Amolo Odinga, kwa sababu mara nyingi jana niliposikia kwamba Sabasaba ndio hii, the thing yenye inakujanga kwa akili yetu mara nyingi ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye ndio alikuwa mpiganizi ama mpiganaji wa multipartyism. Yeye ndio alihakikisha kwamba sasa hii freedom ambayo tuko nayo ya political parties ni yeye ali make sure kwamba imefika na imekuwa felt. Na nafikiri hapo ndio demokrasia yetu ya Kenya ilianza kukomaa, kwa sababu ukiangalia jinsi yeye alivyosukuma, alikuwa mtu ambaye alikuwa very bold na angeongea lolote and he could talk to power kama vile wa kimombo wanasema. So nafikiri at the moment kwa zile results ambazo tulizipata from the previous people who were there, kama kina Raila Odinga, Mwai Kibaki, wale watu wote ambao hata walikuja wakaisukuma mpaka tukapata hii katiba mpya ambaye saizi tuna enjoy the freedoms surrounding it, ni hao watu. Na nafikiri kwamba siku kama ya Sabasaba ni siku ambayo inafaa, ingewezekana hata ikuwe kwa katiba, ndio ikuwe tu holiday, tuache kuifanya ikuwe kama ni siku ya maandamano na kufunga mabarabara na kadhalika.
Maandamano.
So nafikiri kwenda mbele, tunahitaji another Raila Odinga, tunahitaji watu wengine ambao watakuja kupigania na kusukuma hizo freedom ambazo tumezigain so that tusirudi nyuma. Watu waelewe kwamba umuhimu wa chama ni nini, umuhimu wa multipartyism ni nini, kwa sababu at the end of the day ukielewa utaijua ni kwa nini tunazihitaji. So wacha Mungu ailaze roho ya Raila mahali pema peponi.
Naam.
Tuna hope kwamba going forward tutaweza kupata watu wengine ambaye pia watajitokeza, ambayo ni wa hii generation ambayo tutaweza kusukuma mbele na tuhakikisha ya kwamba zile gains ambazo tulizipata kwa multipartyism ama kwa hii freedom ambayo tuko naye saizi yenye tuna enjoy vyama vingi haziwezi tena turudisha turudi kule nyuma ambapo tulikuwa zamani.
Shukran sana Paluget.
Asante.
Bi Felistas, sijui unawania kwenye chama kipi, maana wewe ni mwaniaji wa wadhifa wa useneta Nakuru, na labda unahisi kana kwamba chama ambacho uko unahisi kina ushawishi upi, ya kwamba kinakupa ile confidence ya kwamba nitapata nafasi yangu ya useneta katika kaunti ya Nakuru?
Yes. Yeah. Bichichi, that's a very tricky question. And sahii tunasema ni wakati ambao tunaweza, we are not very sure About formations za parties zenye zitakuja. But currently I'm vying na UDA party, meaning that niko na ushawishi mkubwa wa kwamba hiyo chama ni chama ambacho kita progress the agendas yenye niko nayo. Lakini kwa sasa mambo ni mengi ambayo bado tutangoja tuone vile kutaenda, sababu unajua chama lazima kikue chama ambacho unaweza kiamini, wale ambao wanakuwa the patrons of that party, wale ambao wanaendeleza mambo ya hiyo party, lazima uamini, isikuwe ni watu wenye wanafanya sera za personality, wakuwe unaangalia sera zenye mtu binafsi ako nayo, si kuangalia personality ama kikabila and so on. Like Nakuru, we unajua Nakuru vile kuko sasa, kuna drifts za parties, kuna we can say around 80% ya watu wako mrengo ingine and then 80% on the other side wako kwa mrengo ingine.
Naam.
So to bring on board those two different parties si kurahisi, so inataka mipangilio ambayo lazima tufanye tuone ya kwamba tumeleta watu pamoja na wakuwe na uwiano hata wakati tunaenda hii elections, uchaguzi wa 2027.
Uchaguzi. Umesema it's a matter of time.
Yes.
Je, inamaanisha ndio umetangaza kwamba unawania kwa kupitia chama cha UDA, lakini unahitaji wakati ili ukaweza kuangazia uone iwapo chama hiki kinaangazia sera za yule ambaye ni mwananchi ama kinaangazia mwananchi zaidi.
Yes.
Does it mean along the way unaweza badilisha ama vipi?
Siasa za Nakuru naweza sema ni siasa ambazo ziko na mambo mengi, na hata juzi mliona vile mambo zinafanyika aki huku wakati huko tunaweza sema kuna waka moto na hatujafika siasa ya hatujafika siasa ya wenyewe.
Ehe. Kila wakati ni siasa za Naam.
Most of the parties ukiona kwa Kenya, and it is against the constitution, inatengenezwa na tribal basis. Na ukiona Nakuru, main communities zenye tuko huko ni the Kikuyu community, which are the majority community, na sasa community ya Wakalenjin or the minority communities, Wakalenjin, Waluhya and the rest.
Naam. Ndio.
Ukiona sasa Chichi, unajua ni vizuri kusema ukweli, kuzungumza kuwazi.
Kuzungumza uwazi.
Unaona saa hii tukiongea hivi, majority ya watu wa Kikuyu wenye wako Nakuru County wako katika chama cha DCP, na wengi wa chama cha UDA sasa Nakuru ni kabila la Wakalenjin nao ya broad based.
Ndio.
So kupenya kwa siasa lazima ulete hawa community zote pamoja, because huwezi ukawa penya ukiwa na one party yenye wako affiliated na community moja.
Pamoja. Naam.
So hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sisi tuko nayo, na with time najua tutatatua.
Ndio. Unaweza badilisha nia labda.
Yes, I can.
Ingehitaji.
Yes. Unajua, politics also inataka hesabu, inataka a lot of consultation. Lazima uone ni wapi utapenya. So hatutaki kuishia kwa mchujo, tunataka kwenda mpaka mwisho na tunataka kushinda.
Mwisho. Naam. Naam. Na tunakutakia kila la heri.
Yes. Thank you, asante.
Nije kwa Paluget. Paluget, unahisi kana kwamba vyama tulivyo navyo sasa vinaangazia ama yule ambaye ni kiongozi, tuseme tupate tuna mfano na Felistas, iwapo amejitosa kwenye labda chama fulani UDA ama chama kingine chochote, unahisi vinaangazia sera ama ni mkusanyiko tu ya watu ama viongozi wanaotafuta nyadhifa kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa?
Nafikiri ya kwanza ukiangalia kama chama cha UDA ambazo tunaweza sema kwamba it's the ruling party.
Ndio.
Ukiangalia vizuri utaona ya kwamba wameweka structures ambazo mi naweza sema ni nzuri.
Ndio.
One of it ni kwamba nomination zao saizi ni digital. That means wale watu ambaye mara nyingi huwa wanapenda kutumia njia ya mkato ama nini, unapata ya kwamba as much as it is digital, because actually where the problem comes in ni mambo ya free and fair nominations.
Naam.
Hapo ndio sasa unaona dada yangu anasema kwamba sasa hapa mimi niko sure haje kwamba party haiwezi kuja na ile lineup ya wale watu wako hao ambao bwana mara nyingi tunawaita kwamba preferred candidates.
Naam.
Na ukiona ya kwamba watu wanaishi in that fear, ujue then there is a problem with the political party. But if the political party has the capacity ya kwamba inaweza leta wale watu wote kwa pamoja na wafanye ambayo inaitwa free and fair nomination, then the party Itapata the best kwanza in terms of leaders, kwa sababu wale ambao watakuwa wamekuwa elected ni itakuwa what we call the face of the people, yani ni ile genuinely mtu amegrow mpaka akafikia kwamba amependwa na watu mpaka akafikia kwa uongozi.
Ndio.
Na mara nyingi nilikuwa naona kwa mtu kama Rais Ruto, ye mwenyewe kwanza mara nyingi yeye anakuanga na zile Interpol zake ambazo anasikiza ground kwamba ni nani ndio most popular pale, na mara nyingi utapata ya kwamba itakuwa inakuanga vigumu sana ulete mtu ambaye umemng'oa tu popote na ukasema kwamba ni huyu, kwa sababu inajulikananga kuna watu wanakuanga wamecreate what we call a wave. Na at many a times hata ukimnyang'anya na aende pale independent ama aende ile chama ingine ambaye ni competing party, unapata kwamba the people who lose ni the party hii ambayo imefanya nominations ambayo si free and fair. So chama zote, whether ni ODM, whether ni DCP, yes, unajua kuna kuwa na zile rumors kwamba vyama huwa wanauza zile tickets.
Tickets.
Unapata kwamba wanasema kwamba so and so, hata nakumbuka mara moja, one of the times nikiwa kule, like mimi natoka sehemu ya Cherang'ani.
Direct ticket. Naam.
Nakumbuka kulikuwa na mgombea mmoja alikuwa anatembea akisema kwamba yeye ako na tikiti ya UDA kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Ati anatoanga hivi asubuhi, anaangalia, anarudisha. And then, unasikiza vitu kama hizo na unacheka. So that is selling fear. Na unapata ya kwamba mtu kama amesema ako na chama ama ako na ile tiketi kwa mfuko yake, mara nyingi kesho akitangazwa kwamba ameshinda, watu wataamini kweli kumbe alikuwa nayo na alikuwa amefanya nini, labda ameilipia ama ameinunua, because haifai ikuwe kwa mfuko ya nani, ya mtu yeyote. Inafaa ikuwe the party, zile structures za party ndio zina hold the cards so that at the end of the day wapay the most favorable candidate. But sasa vyama isipoweka zile structures ambazo zita create free and fairness, utapata wenye kupoteza sio candidates, ni chama chenyewe, kwa sababu wananchi mara nyingi huwa wanakasirika na wanarauka na wanaenda kwa the opposing candidate. Wanasema kama nyinyi mmeamua mtakuwa mnaibia mtu nominations, then mkae nayo, sisi wacha tuende tupige pande ingine. Ama unapata wale candidates ambao wamepoteza, kama ni watano, wa sita, 10, hata whatever the number, wanaweza ungana na waache huyu wa chama na waende wa back up the other candidate. So maswala ya chama, they are very very sensitive. Nafikiri hata au I don't know how someone like Raila Odinga, Rais Ruto wana manage aje, kwa sababu at the end of the day it is very very sensitive, kwa sababu lazima uachieve zile numbers ambazo unazihitaji wapi? Kule bunge, kule Senate na kule kwenye county governments. So kama kwenda mbele, itabidi hao watu waamke darasa na wajue kwamba the freedom of the people to choose their leaders through their nominations in a free and fair way ndio the only way the party can be able to grow na ipate the majority kama itakuwa inahitaji kule, maybe in the Senate ama in the National Assembly ama in the counties. So sana sana sisi tu tunamulika hapo juu unajua candidates mara nyingi wanaenda wanashiba, wanajisikia sana, labda kweli umelipa milioni 1, unaanza kukuwa na hiyo kiburi ambayo unasema, "Ah, mimi chama ni yangu, mimi ndio naamua, ama nishaongea na so and so." Kuna wale cartels in every county, utapata kuna cartels ambao mara nyingi wanasema hao ndio the custodians wa the party, ni mamiungu midogo midogo ambaye sasa inabidi kila mtu aende apige magoti kule ndio afanye nini, ndio apatiwe ile tiketi.
Nomination.
Lakini nafikiri kwenda mbele tunaomba kwamba hao viongozi, the party leaders, kwa roho zao wakuwe na hiyo free and fairness, wajiambie tu wacha mwenye atakuja, we will work with whoever will come. Nafikiri hiyo tu ndio italeta suluhisho kwa mambo ya chama.
Shukran. Talking of direct nomination ama zile tiketi ambazo watu hupatiwa, sijui kama wewe ukiwa mwaniaji wa useneta kaunti ya Nakuru, unahisi ndio kwa sasa uko chama cha UDA na labda kina ushawishi, maana ndicho chama tawala. Una imani yoyote ya kwamba wakati ambapo wanafanya nominations kuna uwazi ambao huonekana wakati wa nominations, labda depending on wewe ni wa chama kipi, tuseme tu si UDA, kuna vyama vingine ambavyo vinakuja, kuna uwazi?
Generally naweza sema demokrasia ya ndani already tuko na wasiwasi nayo.
Ndio.
Bado nitarudia kaunti yangu ya Nakuru sababu ukiona kwa sasa tuko na governor ambaye ni wa UDA, senator ambaye ni wa UDA, women rep ambaye actually and six MPs ni wa UDA.
Ndio. Ndio. Naam. Wa UDA. Naam.
Lakini mambo ambayo yanafanyika huko inaonyesha ya kwamba haufai kuelezewa, sababu ni wazi, unaweza ona mwenyewe ya kwamba kuna shida mahali.
Tuko na what we call political lineups. Already even the governor, the sitting governor, ako na preferred candidate kwa Senate.
Ndio.
Na anaenda na anaombea kura. Akienda kwa wananchi anasema huyu ndio governor, huyu ndio senator come 2027.
Come 2027. Naam.
Na imepangwa mpaka hata MCA.
Ehe.
Ukiona hata chenye kilifanyika huko Umoja Grounds wiki ambayo umepita, ni mambo kama haya.
Naam.
Kuna watu ambao wamepanga watu, mtu ni MP lakini wanakuja wanasema huyu ndio MP.
Ndio.
Imagine wewe uko kwa kiti na mwingine anakuja anasema huyu ndio MP. Yet constitutionally wewe bado ni member of parliament. Na ambao tunaona ni kama madharau.
Naam.
Watu wana feel ni madharau because these are in quotes the custodians wa chama cha UDA. Lakini hawa ndio wanataka kutenganisha watu. Huwa naambia watu hata wakati ninauza sera zangu ya kwamba seneta ni bosi wa gavana. Constitutionally gavana hafai kujichagulia bosi wake kwa sababu paka na panya wakipendana,
Naam. Mambo.
chakula kwa store zitaisha na watoto watalala njaa. That is why constitutionally the governorship and the senatorship hazikuwa Siamese twins.
Naam.
Zilikuwa zinafaa watu wenyewe waamue ni nani atakuja ku oversight governor.
Naam.
So demokrasia ya ndani sisi tuko na wasiwasi mkubwa sana, na tunaomba, tunajua our president anaelewa chenye kinafanyika Nakuru County, na tuna imani ya kwamba atatatua haya mambo so that kila mtu wakae, wale wenye wanaamini kwa sera za UDA, sababu tunaamini kwa policies za UDA.
Ndio. Naam.
It has a very good agenda, the bottom up transformative agenda. Na sisi tunaaminia, lakini wasiwasi wenye niko nao ni wale ambao wako huko chini wenye wameshikilia hiyo chama, inatufanya tukose imani kama tutaweza kupenya kwa mchujo wa chama next year mwezi wa 3.
Na umezungumza ukasema kwamba wengi wa viongozi ambao tunao katika kaunti ya Nakuru hasa percentage kubwa ni wa UDA. Na wewe kwa sasa uko UDA.
Naam. Naam.
Na sijui utasema kana kwamba belonging to UDA kuna ushawishi ambao wale ambao wamekuweko kwenye wadhifa labda wakati ambapo watakuwa tukifika kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 chama kitafanya wale ambao ni wapiga kura washawishike zaidi simply because I belong to UDA na ndio UDA inatawala ama ni chama tawala na cha William Ruto. Una uoga wowote iwapo hutabadilisha nia ya kuingia kwenye chama kingine? Unaona kama wale ambao ni viongozi walioko kwa sasa watashawishika ama wapiga kura watashawishika zaidi wakati wa kupiga kura kutokana tu na vyama ambavyo wale ambao wameketi kwenye viti wako?
Bado wasiwasi huko.
Kuna wasiwasi? Na mbona basi usiondoke?
Nimekuambia kisiasa you cannot just jump into a ship. Lazima ufanye your own analysis. Lazima kama president atakuja kuyatatua haya mambo, by the way, as our patron, sababu tunaamini atakuja kutatua haya mambo, tutabaki kwa chama sisi.
Kuna ugumu wote wa kuwa an independent candidate?
Politically it is not easy kukuwa an independent candidate, sababu unajua unaenda peke yako.
Ndio.
Lazima you run your politics alone. Nakuru County tuko na 11 sub-counties. It is very huge. So doing it your politics ukiwa peke yako itakuwa vigumu, maneno ya finances, even crisscrossing the county inaweza kuwa shida kidogo.
Naam.
So for us, mimi napenda chama.
Ndio.
Juu chama I want to belong.
You want to belong.
I want to have a sense of belonging. Lakini sasa itabidi tufikirie tutafanyaje vile tumesema ndio tusifeel ya kwamba we have been left out by the control of the few in that party. Yeah.
Shukran. Paluget, tumeona vyama tofauti tofauti vikiweza kuunganika na vina form miungano ama coalitions.
Naam.
Na pia je, ni imani ya kwamba iwapo nitasimama kwa chama changu, kama tuseme wakati fulani tuliona URP imeungana na TNA tukaweza kupata Jubilee, pia Kenya Kwanza ni muungano wa vile ambavyo ni vyama tofauti. Kuna hoga kwamba hawaamini vyama vyao wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi. Tuseme kwamba labda chama cha DCP labda Kinasimamisha mgombea wao. Je, ni lazima miungano hii iweze, kulingana na kauli yako wewe kama mtaalamu wa uongozi, ni lazima kuweko na coalitions, kumezwa kwa baadhi ya vyama, kuna sheria nini labda?
Nafikiri umenikumbusha kuna wakati ambapo kulikuwa na rumors kwamba UDA pamoja na ODM kuna vile watakuwa wana file candidates, sijui wa negotiate some parts hapa na pale, na unapata kwamba coalitions ni kama parties actually. Lazima kukue kwa kila serikali kuanzia zile za kwanza. Ilikuwa hata ukishinda hivi, either ufanye pre-coalition ama coalition after an election. Hiyo it is very very normal kwa sababu wanajaribu kutafuta kusolidify what we call numbers, because unahitaji numbers ukiwa kule kwenye bunge na pia kwenye seneti na pia kwenye counties. Hiyo ina facilitate ile agenda ya serikali kuoperate. Na ukiangalia zile coalitions ambazo zimekuwa zikifanywa, kama sasa ya TNA ikakuja pamoja na URP, tukakuja kukakuwa na Jubilee, tukakuja sasa mpaka saizi tuko na Kenya Kwanza.
Ndio.
Expect kwamba kutakuwa na coalitions pia tunapoenda hapa mbele. Na hizi coalitions ni strategies ambazo party leaders ama wale wenye wanachama lazima waziweke pamoja ili walete watu, ili wapate numbers. Lakini sasa shida inatokeanga mara nyingi ambapo unapata wenye wanapata shida sana sana when the coalition happens ni wale minority. Juu mara nyingi unakuwa unamezwa na ile chama kubwa. So inamaanisha kama ulikuwa na ushawishi kile kidogo, labda umekuja na una wajumbe wako watano ama wa 10, unapata the moment umemezwa, mara nyingi hauna tena ile influence. Sasa influence ni kama umeiuzia influence the bigger political party. But going forward kwa candidate sasa kama dada yangu hapa, it is so intriguing because hata unaweza amua uende chama ingine na hiyo chama ikuje imezwe, ama hata before mfike huko mbele imemezwa, because you cannot determine when and how.
Ndio. Ndio.
Hata watu kama UDA na DCP wanaweza amua kumerge. Sasa utapata wewe ulikuwa umejiposition kwamba mimi hapo Nakuru niko Senate na niko DCP. Kidogo kidogo unasikia kwamba party leader pale juu amesema sasa DCP na UDA wanatoa candidate moja.
DCP wame.
Wewe unabaki umerushwa nje vibaya sana, na labda ulikuwa umetumika kisiasa, labda ulikuwa umeenda ukitusi mwingine ama. So mara nyingi hizi political parties, as much as kuna hizo mambo za coalitions, parties lazima zikuwe na zile balance, kwa sababu at the end of the day lazima waone kwamba in a particular region tunaweza fanya aje so that kukuwe na negotiation. Actually, majority of these candidates ambao unapata kwamba labda wana complain ni kwa sababu they feel like they are not on the table, they are not being involved. Wewe unatembea hivi unasikia kwamba ODM already iko na list ya kaunti ya Kisumu kuanzia gavana all the way mpaka kwa MCAs. The same thing unasikia na Nakuru. Nilikuwa na friend of mine ambaye anataka gavana kule sehemu za Nakuru na DCP. Akaniambia kwamba yeye sasa in fact anataka kuruka. Anajiambia nimesikia kwamba Gachagua already ako na list ya all the candidates kuanzia gavana hadi MCAs wa DCP in Nakuru.
Ya watu.
Sasa unapata sasa ule mtu kama huyo sasa anajipata sasa kama mimi nimeshafungiwa nje already.
Naam.
Na ni ukweli, unajua kuna zile rumors ambazo unazitreat kama uongo. And then kuna zile zenye zinatokea sources ambayo unajua hii it is close to the truth.
Legit.
So unapata watu ndio watu wale candidates ndio wako mashakani mara nyingi wakati hizi vitu zinaanza kufanyika. But if it is possible, party leaders wawache hata hiyo rumors, wawache hata kujifanya kwamba hawajui. Unajua unaweza pata kumbe so and so amekuwa endorsed, lakini unapata labda mtu kama Rigathi anapoenda Nakuru anasema sasa ni free, free and fair, lakini kwa roho zenu nyinyi mnafeel hapa naye umetudanganya.
It's not fair and fair.
So hizi shida ambazo ziko kwa parties si party moja, it affects all the parties across. Na sasa saa zile coalition inakuja sasa, the people who are more now affected ni wale candidates ambao wanafeel kwamba they were not involved. So if it is possible, wale party leaders involve all the candidates, waweke kwa meza moja, have a negotiation. It is very easy kupata a dialogue when you have brought people together kuliko uassume kwamba huyu ni mdogo, huyu hasa hata huyu hana watu, hana influence. So wewe unaenda unashika labda mmoja ama wawili wa Juu zaidi, una neglect the rest, because utapata kama kiti ya governor utapata haiwezi kosa hata wagombea 10. The same thing to senate. The same thing to the members of parliament, more so kwa counties ambazo ni cosmopolitan kama Nakuru, tukitumia kama kwa mfano, si ndio? So zile counties ambazo ni za one tribe au wanaweza, they can square out their own issues. But when it comes to cosmopolitan counties ambazo tunasemanga ni Kenya ndogo, lazima kukuwe na a very serious dialogue ambayo watu wote ama wale candidates wote wanawekwa kwa meza na ikuwe very clear, because shida ni kwamba huyu hajakuwa consulted, hata hajasikia. Unasikia kwamba kulikuwa na mkutano between party leader wake and some few candidates, sijui hoteli gani. Wewe unashindwa how you're not aware, nobody told you, you are no, there's no communication or anything at all. So tukienda mbele, tuelewe kwamba parties are part of the system ambaye iko kwa katiba. We cannot run away from the parties. We have been given, yes, the leeway ya independent candidate, but sasa both independent candidates na parties are all enshrined on the constitution. We must learn how to live with these parties na tujue ya kwamba lazima pia kama wananchi tutetee wale watu wetu ambao tuna feel like hawafikii ushawishi wa chama, kwa sababu chama ikikuja mara nyingi utapata itapita tu juu hivi, inaweza hata tumia zile polls za online na iseme kwamba tumejua ya kwamba so and so is the most popular, alafu kumbe ground kuna wale, unajua mara nyingi kuna kuanga na polls za online na polls za ground. So inafaa chama ijue nani ndio popular. Kama ni online, wajue kwamba huyu, hii popularity yake, is it felt, does it trickle down all the way to the common mwananchi kule ground? Utapata kuna watu ambaye wana move chini, hauwezi waona hata kule kwenye mitandao, lakini kule mashinani wako.
kwa ground
So lazima uangalie ndio umake the right decision when it comes to balancing the equation. Haya, mara nyingi unapata hawa watu wanakuja wanaambiwa, sasa wewe tunaweza negotiate, labda wewe tutakuonea position ya county CEC, ama tutaona vile utapangwa kule juu kwa national government, tuachie Tukishachukua.
Tukishachukua serikali.
Mara nyingi hizo maneno haiaminikagi kwa sababu hakuna mahali popote ambapo mnaenda kuandikishana. So unaweza pata kwamba wewe umeambiwa utapangwa, wamesema tutakupanga, alafu baadaye ufanye nini?
Unasahau.
Ujipate kwamba ume step down, alafu hauje benefit. So all candidates wenye wako kwa hizi political parties, inafaa tu ukae rada. At the end of the day, make sure ya kwamba you do your part and then the party leaders also, they should do their part together with their cartels, juu lazima party haikosangi hierarchy of cartels wenye wako in between hapo katikati katikati. So hao pia inafaa wafanye nini? Wajue kwamba there must be free and fair nominations to enhance the party. Actually, the freedom of the free and fair nominations is not for the candidates, it's for the benefit of the party. Wasionenge kwamba sasa ati so and so is not popular, so and so cannot talk, so and so and so on. It is for the benefit of the party. So wahakikishe tu ya kwamba kwenda mbele ikuwe tu free so that tupate candidates ambayo wana represent the people and not the parties.
Good.
Si ndio?
Shukran.
Asante.
Bi Felistas, ningetaka nijue mtazamo wako ama msimamo wako kuhusiana na vile ambavyo unaona kumajuu ama coalitions being formed. Wewe kauli yako ni ipi? Maana tunaona baadhi ya vyama labda vidogo vidogo vikiweza kumezwa and they form a coalition. And also utakuwa ukitueleza iwapo una imani ya kwamba kutakuwa na uhuru wakati ambapo labda wale ambao wanafanyiwa uteuzi ama wale ambao ni candidates wako in different chama, kama kutakuwa na free and fair, like will they be involved equally?
Wacha kwanza nianzie hiyo ya coalitions.
Ndio.
Ukiangalia historia ya Kenya tangu independence, it has never been uchaguzi ambayo haina coalitions. Na ukicompare coalitions za Kenya na, for example, ukiangalia parties za America, for example, zetu ni tofauti sababu ni tribal based, ni blocks, ni tribal blocks. Sasa tukisema, for example, ODM, ODM iko Pwani na Nyanza. Sasa mtu mwenye anataka kucapture hawa watu lazima atafute coalition na ODM party. Ukiangalia Rift Valley sai, UDA.
Ukiangalia Mount Kenya, DCP. Na hizi sasa vyama vingine vinyangarika, tunaweza sema hizi za ANC, DAPK,
Vyama vidogo vidogo.
Tunaita vidogo vidogo vidogo.
Naam.
Sasa America, for example, ni ideology based.
Ndio.
Lakini Kenya ama Africa ni tribal blocks. So ndio mtu ashinde hiyo 50 plus 1. And niliona kuna sheria ambayo, kuna petition ambayo imepeanwa ya kwamba even MCA apate 50 plus 1 kwa elections. I don't know how it will go, tunangoja tuone vile watafanya. Lakini kwa Kenya huwezi ukapita bila coalitions. But mimi niko na shida na coalition sababu one, hazilast. After siasa Zina break.
zina break.
Meaning hazifomiwi kwa foundation yenye iko strong to continue the policies of that coalition. So kuna zile chama ambazo zitamezwa and zimekuwa zikimezwa, by the way, year in year out, na watu wao wana feel they are not being felt ama their ideas haziwezi zikafika on the table. So it's a tricky affair, but it is the reality ya siasa zetu za Kenya ama siasa zetu za Afrika, for example. So mimi naona ya kwamba kuna vile vile nilikuwa nimetangulia kusema, hakuna mtu mwenye atafeel by the way, siasa hazina nini, politics haina formula. That is what I have realized. Mimi nikiwa na wasiwasi saa hii ya chama, hata president mwenyewe hata naye ako na wasiwasi na ni the patron of the party because anafikiria atapataje hizi na tribal blocks. So kwa kisiasa hakuna formula. By the way, there is no perfect formula in politics. Lakini tu kufanya hesabu zako uone ya kwamba at least umepata kakitu out of what you want for your people. So tunangoja tuone vile kutaenda, lakini mimi najua watu wengi saa hii, by the way, kama kuna headache saa hii, almost every aspirant ni how to get it right when it comes to party affiliations ama formations. So Wengi, kila mtu, by the way, hata ukiuliza
Kumaanisha mko 50-50. Na iwapo leo UDA wataungana na waweze labda kumerge ama kuform another coalition, itakuwaje?
And by the way, it has started. Si sahii ODM iko ndani, hata kama kuna ODM mbili, tuko na ya baba na tuko na ya Sifuna, lakini majority of the ODM, by the way, the original ODM wako kwa broad base.
Nataka tuweze kuzungumza. Kuna mtu kwenye simu kutoka Nakuru. Peter, labda wewe unanipata, habari za sasa? Je, swali lako na ama mchango wako kwenye mjadala wa siku ya leo ni upi?
Yes, mi naitwa Peter Rotich Lapotiet kutoka hapa Nakuru na niko upande wa Kuresoi North.
Ndio.
Ningependa kwanza kuwapongeza TV47 kwa kazi ambayo mnafanya na wacha nimpongeze seneta wangu hapo Felistus Malatit. Unajua yeye ndio kusema hapa Nakuru na tunaambia pongezi sana, tunaona kazi yake yenye anafanya hapa.
Naam.
Ningependa nimpongeze tu kwa sababu unajua saa hii hapa Nakuru tuna hii utofauti ya kisiasa hii ya Governor Susan na hawa ma MPs wetu.
Naam. Naam.
Yes, unajua tunataka tuambie tu president vile Mheshimiwa Felistus Malatit amesema ni arekebishe tu hii maneno ya chama, kwa sababu chama hapa yenye tunaipenda ni ya UDA.
Ndio.
Lakini sasa kama gavana anakuja anasema yeye ndio kusema hapa, hiyo ndio itamwangusha kabisa. Unajua tunataka tuambie president kama yeye mwenyewe atasimamia na aondoe gavana Susan Kihika kwa hiyo mambo na chama, tutaendelea kuunga mkono president, lakini kama haiwezi fanya hivyo, sasa tutapiga president pale juu, hapa chini itakuwa ni mixed.
Naam.
So tunaomba tu president arekebishe chama yake ya UDA na amuondoe governor Susan Kihika kwa sababu ametutenga kama jamii ya Kalenjin hapa Nakuru, kwa sababu sisi tunaona chama kweli ni yetu, lakini ikifika upande ya governor anatutenga sisi na tunajiita tuko kwa serikali.
Naam.
So tunamuunga mkono sana Felistus Malatit, pia yeye ni incoming senator wetu hapa Nakuru na tunampenda sana. Otherwise nawapongeza TV47 na tunasema asante sana. Naitwa Peter Rotich hapo.
Shukran sana Peter, na uweze kutegea runinga ya TV47.
Bi Felistas, umeweza kupigiwa debe pale, wanasema kwamba unatangamana nao kama wananchi na kwenye mashinani.
Asante. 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 Yeah.
Ulikuwa ukizungumzia kauli na labda utaweza kumjibu yule ambaye ni mfano wako ama anakupigia upato. Na pia ulikuwa ukizungumza kuhusiana na iwapo hii leo the party you belong ita merge with the party you don't belong, utakuwa vipi?
Wacha kwanza niseme asante kwa Peter Rotich.
Naam.
Actually huko ground mi ndio seneta wa raia na kuna seneta wa gavana. So mambo ya merging ya parties already imeshaanza. Saa hii we are talking of broad based, hatuongee about Kenya Kwanza.
Naam.
Sababu tuko na chama cha baba ya ODM ndani.
Naam.
Last time kidogo tuliona chama cha KANU kikaleta kichwa kidogo, lakini hatujui kilienda wapi, but tunajua iko ndani. Tuko na chama kingine ambayo tunajua soon also itamerge, Ubuntu Party, chama cha Lee Kinyanjui.
Cha Lee Kinyanjui.
Tunangoja sana. And by the way, mambo inaweza enda mazuri. Hapo ndio mimi naangalia, sababu I believe ideologies za policies za Ubuntu Party, I am because we are, is a very strong statement and a very strong agenda for the people, especially Nakuru County, ambao tunataka ku make sure that kuna peace, peaceful coexistence among the communities.
We are. Is this, kabla uweze kuendelea, is this something yenye utaconsult ama utafanya public participation uone watu wako wanataka vipi, ama utakuwa tu ni decision yako binafsi?
Unajua kisiasa, you are not a lone ranger. In politics lazima umove na watu wako. Na watu wengi wameniambia niende. Sababu chenye Palugeta alisema that sisi ambao tunajipuka, tunaambiwa tutawapanga.
Ndio.
Na imeshaanza already. Kuna huyo mwenye sasa ni senator wa gavana, already nilienda mkutano akasema wewe Malatit nitakupanga. Mtu hafai kukupanga, ni wananchi ndio watanipanga. So hata maneno ya chama, mimi I've done some consultations, majority actually wanataka nitoke chama cha UDA na chama yenye wanaona ni chama ambayo itakuwa affiliated na Lee Kinyanjui, chama cha Ubuntu.
Kinyanjui, chama cha Ubuntu.
I am because we are.
Naam. We are.
So coalitions parties, sisi tunangoja tu vile kutaenda, but already I believe by December this year, before we go to nominations, mambo mengi sana yatafanyika. There was even somebody who was joking and saying, how do you know that the president will vie with UDA party?
Haijulikani.
Haijulikani. It's a wait and see scenario.
Naam. Aha.
So tuache tungoje, but mimi kwa county mimi najua niko sawa. Penye kutaenda mimi niko sawa. So long as hapo juu tumejipanga. Juu ukiangalia the other side ya opposition, mpaka sasa they don't have a candidate, a flag bearer. Bado wako confusion states zenye tulisema kila mtu ako confused. So tunangoja mambo vile zitaenda. Lakini one thing I can say I'm sure about is that I cannot move to the opposition.
Aha.
I will just remain with the government. Hii bottom up economic agenda is a good vision for our country. Na mimi naona Kenya itafika Singapore hiyo wakati ikifika, sababu you know when you lay the foundations, kama saa hii tumetoka Nakuru, Rironi Mau Summit Road, the speed that that road is being made, it is so encouraging.
Ndio.
Na it is a game changer kwa economy ya hii country, for the safety of the people who are on the road, because tuna lose watu wengi sana kwa hii barabara, wengi wanalala kwa barabara, but now tunaona mabadiliko, markets, SHA. Nilikuwa naambia watu SHA is working, ni governors ndio wameharibu management of our health facilities.
Aha.
And in fact I had a proposal that if we can do the health the way tunafanya education, that education structures za education, structures za schools zinatengenezwa na NGCDF, lakini management of our education system is done by the national government.
Naam.
I would wish we can go back and look into that kipengee and say the structures of our health facilities zifanywe na county government, lakini management of our health systems zirudi kwa national government. I think that is a discussion yenye tunaweza fanya another time, but to me I believe in the president agenda of transforming this country.
National government. Ehe.
So coalitions Wacha zikuje. Ya, wacha zikuje, lakini tutaangalia na naambia watu wa Nakuru waangalie vizuri. Yeah.
Na shukran kwa kuweza kuweka wazi ya kwamba utakuwa ukijiunga labda na Ubuntu People's Party.
Yes.
Shukran. Paluget, nije kwako kuhusiana bado na coalitions.
Naam.
Unahisi lengo la Sabasaba lilikuwa ni kuweza kufight for multipartyism, lakini kumerge kwa coalition ni kuchukua vyama ndani ya chama kimoja. Is it not killing multipartyism?
Nafikiri kwanza, unajua mimi mwenyewe nimetembea nchi mbalimbali duniani na mara nyingi nikiwanga kama Marekani, nimekuwa nikifuatilia siasa za Marekani kwa miaka mingi sana, na utapata kwamba kule wako tu na chama mbili peke yake.
Ndio.
Ukiangalia Tanzania wako na very strong party pale.
Ndio.
Ukiangalia South Africa and majority of these countries that are really doing well, utapata ya kwamba the more the parties actually is the more the troubles na hizi mambo za coalitions. Multipartyism ni kitu nzuri sana, lakini pia at the end unapata ya kwamba coalitions zinabaki kuwa mbili, if I'm not wrong, either majority or minority.
Ndio. Minority.
Ukiangalia mtu kama Rais Ruto, for the longest period of time amekuwa akiamini kwa ile vyama ambavyo vina ushawishi kama CCM, kama ile South Africa, kama za Marekani.
Ndio.
Lakini the way we have structured the systems in Kenya imekuwa ikimwangusha so many times. Yeye kulingana na yeye angetaka ile Jubilee ififie na ife hata mpaka ati waende kwa chama ingine.
Ndio.
Alipigania sana kuhakikisha kwamba Jubilee inabaki na Jubilee inaendelea na Jubilee, because already ilikuwa isha establish systems and structures and all that.
Naam.
Lakini unaangalia at the end of the day unapata kwamba chama sio kama sacco ambaye it is owned by the members. Mara nyingi chama at the end of the day unasikia kwamba iko na kitu inaitwa certificate. Ndio maana ulikuwa unasikia wale wa ODMA na ODMB wanasema sasa sijui vile baba alienda certificate ilikuwa kwa nani. Wengine wanasema Haida alikuwa na certificate. So anasema certificate iko kwa Haida lakini Oburu. Sasa anatembea akisema chama ni yake lakini hana certificate.
Naam.
So at the end of the day unapata kwamba zile political parties, as much as they are structured to facilitate people into positions, unapata they are owned by individuals.
Naam.
Nafikiri that thing, it should be considered and debated going forward, kwa sababu if a political party is owned by an individual purely, ambaye hiyo individual can dictate, he can even shut down. Ni kama vile una account ya benki ambayo unaweza walk in na useme mimi nataka kufunga hii account, then bado kuna shida.
Naam.
Inafaa kukuwe na structures within the party. Tukienda mbele, one of the negotiations ambazo inafaa tu negotiate kule mbele ni kuhakikisha kwamba parties become more open in terms of ownership and structures within it, so that whoever opens it ajue ya kwamba sio briefcase, sio kama nguo yako hii ambayo utasema wacha leo nitapeleka kwa dobi. But so far so good, tumekuwa na shida kwa sababu unapata mtu sasa kama mwenye alikuwa mwenye chama ya Jubilee atashika certificate yake na akimbie, ataki ku hand over that certificate to the next person. Ukiangalia kama CCM kule Tanzania, vile Magufuli alienda, mama akakuja akashika, mwingine akakuja, kumekuwa na kuanzia kina Jakaya Kikwete, imekuwa ikisonga. Ni only here in Kenya ambao unapata chama is only for the purposes of an election. The same thing na coalition, it is either before or after in order just to facilitate a certain or a fulfillment of a certain objective. So vyama vyetu tunazipenda, tunasema kwamba zimetupatia freedom ambayo tunaenjoy kama ya Sabasaba, ambayo it is always an holiday ambaye siko ni holiday ya raia, kama vile yeye alisema yeye ndio seneta wa raia. Tumekuwa na Sabasaba ambayo imekuwa holiday ya raia ambayo tumeletewa na mambo ya multi partism.
Ndio, partism.
But at the end of the day, the structures within the systems of parties inafaa ikuwe looked into so that ikiwezekana zile vyama ambazo zitafumiwa hata labda baada ya rais kumaliza 2032 kule, kukuwe na Chama ambavyo tukuwe na structures za vyama ambazo vitakuwa vina last beyond elections. As of now, chama is only a vehicle between now and the election, and that is it.
And the election.
That is all. Hiyo rumour yenye amesema kwamba hata haijulikani rais atasimama kwa chama gani. Na nafikiri ni ukweli kwa sababu tunaweza form a coalition na hivyo ndio akaenda akasimama kwa hiyo coalition. Anaweza baki, but at the end of the day, as much as if it is less than one year to the next general elections, na hata hatujui kwamba rais atasimama kwa chama gani, inamaanisha there is a problem with how these structures of the parties have been created. So if itawezekana kukuwa na mjadala, because mara nyingi kitu nzuri ni yenye imetokea ground, kukuwe na public participation within counties, tukikuja hivyo mpaka tuwafikiane kwamba ni nini tunaweza, how can we amend the act, Political Parties Act, allow a more open, more transparent and a succession, a possible succession within the political parties, so that isikuwe chama inakuja leo inakufa kesho. And then pia ile registration of parties, haifai parties ikuwe inakuwa inaweza kuwa inapeanwa kama njugu karanga, kwamba wewe tu unapita pale, as much as uko na hela kidogo, shu, unatoka na political party.
Jisajili. Party.
Surely, how many political parties are we going to form? Si tutakuwa na political parties 1,000? Inafaa pale kwa ile act kukuwe na kwamba yes, you want to form a political party, are you sure kabisa kwamba wewe hii political party unahitaji? Because we have political parties ambazo watu wameziform, wanazi trade nayo. Unapata saa zile mtu anataka anahitaji chama, hata mtu anaweza kukuuzia the entire party. Wacha ati hata anakuambia enda simama nayo, anakuuzia yote, unaenda nayo kama kuuza shamba. So I hope kwamba tukienda mbele, hizi gains ambazo tumezipata kutoka kwa multipartyism tuzi hold on, because hizo ndio imetufacilitate tukakuwa hata na vitu kama freedom of speech na freedom of even demonstration and demanding. Kenya, I think it's one of the most free countries I've ever been in the whole world. Kuna manchi ambazo huwezi sema lolote, kama Tanzania, kama Russia, ni nchi ambazo yes, they have parties, but ukiangalia North Korea, zimekuwa structured in such a way that mwananchi hana lolote la kusema. Na Kenya imetupatia hii freedom ambayo tuko nayo saa hizi ni parties. So parties have done their part, but going forward inafaa sasa to structure so that we have parties that first of all they have the image of the whole country, and then at the end of the day pia isikuwe parties zinapeanwa tu kama zinauzwa, we una walk into, una walk out with a political party, because at the end of the day tutakuwa na more parties ambazo hazina impact, yenye zinaleta sasa hii mambo ya coalition, coalitions ambazo mara nyingi zinakujanga ku shake na kufanya tena kukosekane na hiyo freedom, because coalition, when it comes, it denies others or the minority the chance ya ku vie.
Kuna control. As far as you have money.
Because if UDA na ODM imemerge na wamesema kwamba the coalition now itaweka one candidate, so unaona hapo kungekuwa na two candidates.
Candidate.
Lakini sasa as at that point inamaanisha kuna mtu mmoja amefanya nini? Amefungiwa their chance of vying in the political party of their choice. So it is a matter it's an intrigue issue ambayo lazima kukuwe na balance, so that at the end of the day, as much as kutakuwa na coalitions, isikuwe coalitions inakuja kujenga nyumba kubwa ambayo inafanya watu wengi wawe ndani lakini they are not satisfied.
Great. Bi Felistas, ningetaka kusikia kauli yako kuhusiana na we forming coalitions, is it not killing multipartyism? And also ungeweza kuniuliza hizi coalitions kwa mtazamo wako unahisi zinasaidia ama zinadhoofisha masuala ya sera nchini?
Kazi ya kwanza na yenye cha muhimu sana cha chama ni kutunga sera za umma.
Ndio.
Wakati wa Kibaki, our former president, kulikuwa na Vision 2030 and it was a very nice policy.
Ndio. Ndio.
Lakini kukaenda wakati Uhuru Kenyatta aliingia kukadidimia. Sasa huwezi ukasikia mambo ya Vision 2030.
2030.
Tukakuja hii ingine ya Jubilee ya Uhuru Ruto coalition.
Ndio.
Ikaletwa the four agendas, the top four agendas, I think that was the name. Lakini Wakati sasa the next government iliingia, hizo mambo, the big four, yes, the big four agenda ikawekwa kando.
The Big Four agenda. Ndio. Naam.
Mimi niko na issue ya transition ya policies ama kuendeleza hizo sera za umma na hizo political parties. Inakuja, inawaka moto, inaisha.
Kisha inadidimia.
Sisi tuko na challenge moja kama Afrika ama Kenya, sababu hatuna a long lasting strategic plan ya country yetu.
Ndio.
Na si siasa, si policies za national government peke yake, hata kwa county government. Unaona watu wanakuja, wanatengeneza hiyo chama ikikuja ama hiyo serikali ikikuja inatengeneza plan yake, inaanzisha mashule, inaanzisha mahospitali, lakini huu mwingine akikuja anaacha za yule mwingine na public resources zishatumika, lakini zinakuwa stalled, haisaidii mwananchi.
Ndio. Ndio, miradi. Naam.
We have an issue vile tunafanya transition ya leadership pamoja na transition ya policies. Tuke consolidate, I think it can benefit this country much. Sasa mimi niko na hiyo issue, lakini kuna hii juzi ya merger ya broad based government ilileta, by the way, some benefits, Palugeta and my friend Chichi, sababu kuna hii kipengee ya infrastructural fund, kuna yenye tunangoja sasa ya the two third gender rule yenye ilikuwa kwa NADCO report.
Ndio. Ndio.
Unaona hiyo ni matunda ya 10 point agenda ya the broad based government. To me, I think that is the only merger after the elections yenye ina make more sense because ili bring in the policies of UDA, Azimio la Umoja, na ikaleta ya Kenya Kwanza, and then now wanajaribu kutatua mashida ambazo watu wamekuwa nayo.
Ndio. Kwanza. Naam.
Hiyo two third gender rule, hiyo ndio tunangoja sisi kama wanawake wa Kenya, na tunajua itasolve mambo mengi sana kuhusiana na uongozi wa wanawake. Na unajua hiyo ni part also ya representation, ni part ama uwakilishi ni part kazi ya vyama. So wakiimplement hiyo kutoka level ya vyama, itasaidia sana tupate representation when it comes to elective positions ya county yetu. So to me, hii coalitions iko na advantages na disadvantages, but when well structured, ikuwe long lasting, it can benefit mwananchi. Yes.
Hata umezungumzia swali ambalo nilikuwa nikuulize kuhusiana na iwapo unahisi miungano iliyoko inahusisha wale ambao ni vijana, wanawake, pia kuconsider the two-third gender rule, na umeweza kujibu hapo, lakini ndio ni broad based, lakini kwa miungano mingine kumekuwepo na hili. Je, wanawake na vijana wamehisi kana kwamba wamewakilishwa kwa namna moja ama nyingine? Kwa ufupi sana, dakika moja.
Sasa kama tukiamuka, kama sisi sasa tukivie hizi position, tukiwania hizi positions, unasikia mtu mkubwa wa 60 years anakuambia atakupanga. Ni kama sasa vijana ama the young people hawana, they don't have a chance kulead. So wamama na vijana, by the way, mimi ni mwanamke peke yangu ambayo nawania kiti cha useneta Nakuru, namenyana na ndume tano, na that is why ninaitwa lioness.
Ndio. Ndio.
So unaona ni ngumu sana kwa mwanamke, lazima uprove three times that hauja campaign, haujaomba kiti ndio upewe nominations, that umeomba kiti ile watu wakupee fursa ya uongozi through elective position.
That your cup. Ndio.
So bado changamoto ni mingi sana kwa uongozi wa vijana na wamama, na challenge kubwa kwanza hata kwa vijana ni maneno ya resources. Resources kama sasa watu wanaungana, wale the bigwigs, the mabwenyenye, sasa wanasapotiana wao wenyewe. Hawa vijana kitambo, kama Nakuru County vile ni kubwa, unajua ni ngumu sana kijana mmoja atoke na aweze kuzunguka yote with all those resources, because in Nakuru County you require millions of money ndio uweze kumanuva. So bado tuko chini sana kwa maneno ya uongozi ya vijana na wamama, lakini let me give benefit of doubt.
Ndio.
Mimi najua president atafanya jambo hii coming elections, apitishe hiyo two third gender, hiyo bill kwa parliament. Na mimi naomba wabunge, imekuwa So much dragged. Hiyo two third gender rule ikifika, nasikia wanaume wabunge wanasema hawa mama wanataka kutukalia.
Ndiyo.
Even if you are not doing for women, do for young people.
Ndiyo.
Because hawa ni watoto wetu, hawa ni watoto wenyu, hawa ni vijana wenyu, hawa ni wamama wenyu, maanti zenyu. Shida iko wapi wamama waki?
Na pia jamii zilizotengwa, labda belonging to a marginalized community, kuna ugumu
Yes. Marginalized communities, yeah, kuna ugumu. So ninaomba sana parliamentarians, hawa wabunge wetu tunawapenda sana wanaume parliamentarians, msupport hii bill ikifika, mutimize na muone uongozi ya wamama. Wamama wako very very strong when it comes to leadership and they can make the best policies for this country. Na mumeona example kama Malati, naona mbele 100 years from now.
Way beyond.
Thank you.
Tuje kwa Paluget. Paluget, utasema nini kuhusiana na kuwakilishwa kwa wanawake, vijana na hususan jamii ambazo zimetengwa? Je, miungano ambayo tuko nayo ama tumekuwepo nayo inawakilisha hawa wote ambao ni watu ambao wanafaa labda kuwakilishwa?
Swali nzuri sana kwa sababu kule nakotoka sehemu za Cherang'any, Trans Nzoia County, niko natengeneza mkutano mkubwa sana wa vijana mwezi wa 8, ambao tunataka vijana wote wakuje, tukuwe na msimamo mmoja, tuongee mambo yetu ambayo yanatukwaza, ni nini tunaweza fanya kama vijana.
Naam. Ndio.
Ya pili, the reason kwa nini niliunda hiyo mkutano ni kwa sababu vijana na wanawake wamekuwa wakitumika sana kwa siasa tangu dunia hii ifunguliwe.
Ndio.
Every elections utapata kwamba every candidate atasema kwamba niko na dawa ya kusolve issues ya vijana.
Ndio.
Ukinipatia tu kura hivi ya ugavana, ya urais, ya ubunge, ajenda yangu ni vijana na ajenda yangu ni hawa mama zetu. Na unapata every time wamekuwa wakitumika kama a vehicle ya kuweza kuwafikisha kule, and then hao masuala yao yanafanya nini?
Wanarudi.
Yanasahaulika. So going forward, the two-third gender rule is a very very important thing ambaye lazima tuione kwa an angle ya mtu ambaye umemature, an angle ya mtu ambaye auweki ile chauvinism ama auweki ile kwamba mwanamke ama kudhalilisha either mwanamke, either vijana, either people with disabilities, either people from marginalized communities.
Ndio.
Kwa sababu kuna rafiki yangu aliwahi niuliza, "Uko sure Mturkana atai kuwa rais Kenya?" Nilicheka tu na nikatoka juu sikuwa nataka tufanye hiyo conversation. So going forward, tunaomba kwamba vitu kama the two third gender rule zipatiwe kipaumbele bila vikwazo, bila kuweka vishawishi au masharti yeyote.
Kanyagia hapo tumpate yule ambaye ni Daniel kutoka Kericho. Daniel, habari za sasa? Je, unachangia vipi mada yetu ya siku ya leo ama una swali lolote kwa wageni wangu?
Labda sina swali, ni kuchangia
Ndiyo, Daniel.
haswa maneno ya akina mama.
Ndiyo.
Kuna hii thuluthi tatu, one third, hiyo mi naona kama ni ndoto.
Two third.
Two third gender rule.
One third ile agenda hiyo wamama wamekuwa wakipigania.
Aha. Aha. Aha.
Maoni yangu, I don't know kama inaweza kufuatiliwa.
Ndiyo.
Unaona kwa eneo bunge, labda kwa kaunti moja, kwa mfano hii ya Kericho, tuko na sub county sita.
Naam.
The best way that you can achieve without any uphill task, iende tu kwa rotation. Waseme eneo bunge hili mwaka hii tunataka mama mbunge.
Naam.
Hiyo mwaka ngine ikuwe hivyo kwa nchi mzima. Hapo ndio wamama wanaweza epukana, wanaweza pata hiyo one third.
Naam.
Bure hii ya kwenda wabunge, hawa wanaume wanawadanganya tu kwa hii nini inaitwaje, kwa siasa hizi, kwa mikutano ya siasa kwamba nyinyi wamama, in fact nyinyi mnapea kura nyingi, tutawatetea haki yenu.
Naam.
Wapi? Ikifika pale bunge wanaingia vyoo, wanakuambia tulikuwa na mkutano mwingine. So watakuwa na issues after issues to achieve one that hii kwa hii Kenya hii sio rahisi.
Naam.
Alafu uongozi wa mama, ukifuatilia pahali wa mama wamechaguliwa, kazi yao inaonekana au kunanga urongo. Shida tu naye kuna wale wanataka tena hii, unaona hii kitu kidogo hii ni mbaya sana. Nilikuwa naona kwa mfano jana nchi ya Uingereza, kuna mbunge alikuwa anasimama, so alikuwa na wafuasi hapo.
Ndio.
Sasa nilikuwa na mtu nikaambia, compare ile ya UK na hii ya Kenya.
Huyu mtu ameongea kama ako na good policies. Unaona hawa watu wengine wenyewe wanachangia, yeye wanaambia shik, kama una pesa za labda za kusafiria ama nini, tuna kusaidia. Lakini hapa Kenya wanakuambia umemaliza kuongea, hebu tuwekee yetu hapa, ndio kura ushapata tayari.
Naam. Naam.
So kama ingewezekana, wamama kazi yao ni nzuri, huwa uongo ni kidogo, si kama wanaume.
Aha. Shukran sana Daniel. Daniel ameweza kupigia upato uongozi wa mama. Na labda hapo unajihisi kana kwamba you belong there, ndio.
Asante sana. Yeah.
Lakini wakati umetupa ama muda umetupa kisogo, niwapatie kila mtu sekunde 30 kwa usia wa mwisho. Tafadhali tuanze na wewe Bi Felistus.
Wasia wangu wa mwisho ni kuwasihi watu wa Nakuru tufanye siasa za amani, na watu wa Kenya tufanye siasa za amani.
Naam.
Let us differ ideologically, lakini tusidiffer kwa tribal basis. Hiyo ni wazo langu, na nitaomba sana bado nihimize ya kwamba uongozi wa mama ni uongozi mzuri, na wale wachache ambao wameharibu uongozi wa mama ninawaambia mrekebishe, so that ule msichana mwenye anazaliwa this year 2026 apate uongozi 2050 going forward. Otherwise, wacha niwasihi electorates wangu wa Nakuru that Malatit is your best senator. Malatit is a focused lady with great vision for your county and for this country. So thank you and God bless you.
Shukran sana na kila la heri. Tuje kwa Paluget, sekunde 30.
Asante sana.
Nafikiria kile mimi naweza sema ni kwamba wamama, vijana, that is the youths, people with disabilities, tujitume, tujitokeze na tuende mbele kwa fujo sana kwa kutafuta hizi viti vya uongozi. Kwa sababu at the end of the day, before tulie kwamba chama ama nini imefanyika, lazima kwamba tujitokeze kwanza. So kama uko hapo, labda wewe ni kijana, labda wewe ni someone with disability au watu kina mama zetu, tujitokeze kama vile dada yangu Malatit amejitokeza kwa nguvu na kwa fujo kwamba yeye anataka kwamba awe pale. Itakuwa rahisi kuwasaidia ama itakuwa rahisi kuonekana na kupata hiyo uungwaji mkono wakati tumejitokeza. Mara nyingi vijana tunakosa kujitokeza, unapata hao watu wa people with disabilities wanawekwa kule nyuma na pia wanakubali kukaa nyuma na at the end of the day wanasahaulika. So tukijitokeza kwa wingi na tujitume sana, utapata kwamba itakuwa rahisi kwa hao vijana ama kina mama zetu kupata zile positions ambazo tunazihitaji. Hata two third gender rule tutakuwa tunaongelea kwa sababu we can achieve it in the ballot. Otherwise nawatakia mema, nasema asante sana kwa kutualika na wacha Mungu aweze kuwabariki sana.
Shukran sana kwa wakati wenu, tutawaita siku nyingine tujadili masuala hayo.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, yamekuweko mazungumzo chanya hapa kuhusiana na ushawishi wa vyama vya kisiasa, ambapo ndani ya nyumba nimekuwa na Innocent Paluget ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na maendeleo, na pia tumekuweko naye Felistus Malatit ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Pia kumbuka kwamba anawania nafasi ama wadhifa wa useneta katika kaunti ya Nakuru, na ameweza kuweka wazi ya kwamba anawania kupitia chama cha Ubuntu People's Party. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, umeweza kupata mawili matatu na umeweza kujifunza kuhusiana na uhuru wa vyama ama kuweza kujiunga kwenye miungano ama ukipenda coalitions, na natumai kwamba umeweza kufaidika kutokana na mazungumzo hayo. Hivyo basi nimekuwa wako Cheche Josephine Kariuki, hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema.